Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunaadhimisha Dominika ya 21 ya mwaka A wa Kanisa. Katika Dominika hii ndipo tunaadhimisha vile vile ndani yake sakramenti ya kipaimara. Masomo haya tuliyosoma ni ya Dominika ya leo, na masomo haya yanatuhusu hasa na tuweze kutafakari siku ya leo na kutafakari maisha yetu na Ukristo wetu. Katika masomo haya tuliyosikia, tuongozwe na Injili ya leo katika tafakari ya leo ambayo inahusu maisha yetu. Na Injili tuliyoisikia ni Injili ya tathmini. Kawaida katika maisha yetu lazima tufanye tathmini. Na ili uweze kufanya tathmini ya wewe ni nani, ukoje, unafanya nini, unafaulu, unafeli, lazima uwe patulivu na uweze kujitenga, uwe sehemu nyingine. Tunaona Yesu anawachukua hawa wanafunzi wake, anawapeleka Kaisaria Filipo. Yesu anakutana na upinzani mkubwa sana wa Wafarisayo na waandishi. Kwa upande mwingine tena Masadukayo ambao wanakuja na mitego mbalimbali. Lakini tunajua kwamba ni mwana wa Mungu huyu aliyekuja kwa ajili ya kutangaza ufalme wa mbinguni. Sasa anawakuta watu hawa wanaojifanya wanaelewa sana, wako tayari kuelewa kile kinachotangazwa na kile kinachofundishwa. Wanataka huyu mwana wa Mungu akifika hapa duniani afuate yale ambayo wanayasema wao. Na kawaida tunaona katika maisha yetu ni huruka yetu binadamu. Yule ambaye anaenda kinyume na sisi tunamuona ni mtu wa ajabu, ni mtu ambaye anatakiwa akemewe, afanye nini, yote haya. Lakini hatutafuti ukweli, hatutafuti kiini na maana ya kile kinachoongelewa. Nazunguka na wengine mpaka mwisho wako tayari hata kutolea sadaka hata taaluma zao mbele ya watu aweza kaongea ukweli, watauficha. Na ndio maana tunasema kwamba tathmini inahitaji sana ukimya na inahitaji kupitia yale yanayoongelewa, inabidi kupitia kila kitu na mwisho wakati kutoka na jibu lililo zuri. Ndivyo hivi hawa wanafunzi wametolewa katika mazingira yao waliyoyazoea, ambayo kuna Mafarisayo, waandishi na wote hawa ambao wanaleta changamoto nyingi tu, wako maeneo haya ya Kaisaria Filipo. Ndiko huko maswali mawili ya Yesu muhimu kwa ajili ya tathmini. Tathmini na wao wenyewe, manake wanaishi na watu, na kama wanaishi na watu wanasikia mengi kuhusu Yesu. Yesu amefundisha tayari mambo mengi, amefundisha, ameponya, na sasa anataka ile wanasemaje watu? Watu wanasema mimi ni nani? Watu hao walioniona nikifanya miujiza, nikifanya yote haya, nikifundisha, wanasema mimi ni nani? Hili ndio swali la kwanza. Majibu tumeyasikia vizuri, wanatamka wengine Yohana Mbatizaji, bado hawajapokea kwamba ni Yesu mwana wa Mungu. Hawajatambua kwamba ni Masia, kwa sababu wako bize mno, bize na mambo ya wakati huo na ya muda huo, wako bize mno, hawana muda wa kujifunza. Kwa hiyo wameshawaona kina Yohana Mbatizaji, wamewaona kina Elia, wameona yote hayo waliyofanya. Sasa yanafanana, hakuna kipya ambacho wanakiona hapa. Kwa hiyo sasa ubize huu wa jamii na huu ndio unafanya hata wakati mwingine tujisahau na ubinadamu wetu, na wakati mwingine tuweze kusaliti utu wetu na tukaonekana ni waajabu kabisa katika dunia hii. Na unatufanya vile vile hata tusahau hata malezi ya watoto. Leo mnawaleta watoto hawa kwa ajili ya kipaimara, na tunajua wajibu wetu ni malezi kwa watoto. Sisi ni Wakristo, na kwa sababu hiyo malezi kwa watoto wetu ambao wanatoka katika familia hizi za Kikristo, wamjue Mungu vizuri, ili wampende Mungu huyu, ili wamtumikie inavyopasa Mungu huyu, na warithi vizuri imani tuliyo nayo. Ndio kazi yetu. Lakini tukiwa busy, hatuna muda wa kuweza kuwarithisha watoto wetu imani hiyo. Na ndio maana swali la pili ni tunaona kama ni jepesi, lakini ni zito, ambalo si kwa akili zetu, si kwa kusoma kwetu, si kwamba mimi na madigrii nina manini, hapana. Ni ufunuo, na ufunuo unakujia kama upo katika utulivu, upo katika kelele nyingi za dunia hii, ambazo ukiangalia kelele za dunia hii unaweza na kichwa kikakuuma, na kama hujatulia utakuwa kama bendera. Inaonekana hapa ndio pazuri, lakini hapana, hapa na hapa ndio pazuri. Utakuwa na msimamo wowote, utakuwa ni mtu wa kuyumba yumba kwa sababu una muda wa kukaa kutulia. Na ndio ulimwengu huu ulivyo. Na kutokana na huu ulimwengu ulivyo, unatutawanya sana na kuharibu hata imani yetu na maadili yetu na hata utu wetu wenyewe. Yote haya yanaharibika kwa sababu ya yaliyopo katika ulimwengu. Huyu anatangaza hiki, huyu anatangaza hiki, huyu anatangaza hiki. Ukienda kwenye biashara ni hivyo hivyo. Sabuni hii nzuri, sijui mafuta haya mazuri yatakufanya weje, nini. Matokeo yake wakati mwingine kama ukifanya biashara na nunua au ni mtu wa kununua, utanunua sabuni 800 ziko ndani ya nyumba yako, kwa sababu umekwambia hii si inafanya nini na ngozi yako, hii si inafanya nini na hii, hii si inafanya hivyo hivyo. Hata katika imani tunafanya hivyo, kwa sababu tunaona kabisa hata katika imani kuna kampeni ambazo zinatuharibu hata tulivyo kama Wakatoliki. Nikikumbuka nilivyokuwa Mkatoliki, ninaendelea naendelea naendelea mbele, nikoje leo? Nina muda wa tathmini. Naweza nikashangaa nalala bila kusali, naweza nikashangaa nakula bila kusali, naweza nikashangaa hata simshukuru Mungu kwa yote anayenijalia katika maisha yangu. Na kwa sababu hiyo naishi tu kama sio Mkristo. Matokeo yake ni nimebatizwa, lakini naishi kama Mungu hayupo. Kwa sababu si mtu wa sala, na sala ndiyo mazungumzo na Mungu wetu na Muumba wangu. Lakini sina muda huu, sisali. Ninaenda kanisani, naona kwamba ninahudhuria, wala hata siku moja sishiriki, si mshirika. Naweza nikawa hivyo. Inatutesa sana dunia ya leo, na ndio maana mafundisho mengi sana, na matokeo yake wakati mwingine tunafuata watu. Watu hawa ndio wanakuwa kama Mungu wetu. Hili ni tatizo linatutesa, na ndio maana sasa tunahitaji utulivu. Swali la kwanza, watu hao, watu katika jamii hii wanasema Yesu ni nani? Tunafahamu sisi, tunafahamu wanasema Yesu ni nani, kwa sababu wanatumia Yesu huyo kuiba, wanatumia Yesu huyo kuwa waganga wa kienyeji, kuagua. Je, ndiyo Yesu? Yesu ni nani? Kwa hiyo kuna mambo mengi tunayaona katika jamii yanayoendelea. Kila mtu ana Yesu wake, na ndio maana kuna kushambuliana. Wewe huna maana kuliko mimi, mimi ndio niko 1 2 3, lakini si kwa sababu tunamwangalia Yesu. Swali la pili hilo, na ninyi sasa mnasema mimi na nani? Ni nani?
Ni swali gumu kwao, pengine walianza kutazamana. Lakini Petro anapojibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni jibu sahihi. Wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu unayekuja duniani hapa kutangaza ufalme wa mbinguni. Wewe ni mwana wa Mungu. Tutajuaje kwamba ni ufunuo? Yesu mwenyewe anatuambia. Si swala la elimu yako wewe Petro, si kwa sababu ya mafundisho uliyoyapata, si swala la nyama hii kibinadamu iliyokufunulia, si akili hiyo, ni neema pekee. Sasa neema hii itakujaje? Itakuja katika utulivu. Ndio maana tunapoongelea Roho Mtakatifu anayetujia, anapotuletea vipawa vyake, kipawa moja cha Roho Mtakatifu ni hekima. Na hekima hatukurupuki. Uwezo ukajiropokea tu katika hekima. Sasa huyu jamaa hana busara huyu. Huyu jamaa hekima imempitia pembeni. Kwa sababu anaropoka, unakurupuka tu. Tulia kwanza. Sikiliza kwanza. Unaambiwa nini? Pima. Alafu angalia madhara. Alafu mwisho toa uamuzi. Tekeleza. Hekima ni hekima ambayo ni muhimu. Lakini mwenzako anasema nakusalimia, tumsifu Yesu Kristo. Tayari umeshamrukia. Jamaa nakusalimia, tumsifu Yesu Kristo. Si alikuwa nakusalimia tu. Haya, unaweza mbona unalipuka, unalipuka, unalipuka. Umeelewa salamu hiyo? Dunia ya leo tunalipukiana hivyo, hatuelewi. Namlipukia tu mwenzako eh. Nasema jamani, neno la Mungu linatuambia tayari umeshalipuka. Hapana. Tulia. Kaa chini, tathmini, alafu jibu. Ni neema hii ya Mungu. Tunaambiwa katika injili hii Petro amefunuliwa kwa kutamka, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni jina na ndio halali, ndio jina la Kristo mwenyewe, ndio ya Yesu hilo. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukimwangalia Petro baadaye anaendelea mbele, Yesu anasema mwana wa mtu atapita katika mateso, hata huko mbele anamkemea, hayaweza kupata yote hayo. Tayari unaona. Ndio maana tunaona kabisa kwamba kusema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai si swala la darasani tu, si swala la kumjua Yesu ni nani na nini na nini. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai ni namna ninavyoishi katika Kristo. Ninamuonaje Yesu katika maisha yangu? Namuona Yesu katika magumu ninayopitia, namuona yeye ni nani. Katika changamoto mbalimbali ninazozipitia, namuona Yesu ni nani. Kila kitu ninachokifanya hicho, Yesu ni nani? Siwezi nikaiba, siwezi nikadanganya, siwezi nikasaliti, na nitakuwa moja kwa moja katika ukweli. Yesu ni nani? Katika sehemu yote, hata kokote kule uliko, Yesu ni nani? Umjibu katika maisha yako, si kwa ajili ya maneno. Yesu ni nani? Umetoka kuiba, umetoka kuvunja silini, umedanganya, umefanya nini? Sasa Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Jibu rahisi ambalo ni nadharia sana, lakini maisha yako yanamtangaza. Unashangaa maisha yako yanamtangaza Yesu ni katuni. Yesu unahalalisha vitu kwa ajili ya Yesu aweze kama katuni. Ana kichwa fulani na nini. Lakini kwa maneno yako unamuelezea vizuri sana. Kwa maisha yako unamuonyesha tofauti. Kwa sababu maisha yako hayaendani na kile unachokisema. Maanake kumweza kusema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, maneno unayotamka haya yaendane na maisha yako, unavyoishi, unavyowashirikisha wengine, na utaweza kusaliti utu wako, hutaweza kusaliti ubinadamu wako, hata imani yako.
Ndio inavyotakiwa. Na tunajua kwamba tunaposoma na tunapoelimika, lengo ni kumjua Mungu vizuri kama mafundisho ya katekisimu yanavyotuelekeza. Tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende Mungu, ili tumtumikie Mungu, na lengo letu tufike kwake. Elimu tuliyo nayo inatusaidia tumjue zaidi. Lakini sasa wewe ukianza kusaliti hata elimu yako, na katika ulimwengu wa leo ukiogopa kwamba nitakuwa adui wa fulani, ukumbuke kwamba ukisema nitakuwa adui wa mtu fulani, kwa hiyo niko tayari kupokea chochote atakachosema, umepotea. Huo ni usaliti, unajisaliti mwenyewe. Lazima ujue kabisa wewe ni nani, ni muhimu sana. Na ndio maana wakati fulani tunaweza tukaingia sehemu ya Yesu. Nikauliza ta mimi mwenyewe, nikauliza ta watu kwa ajili ya kujitathmini mimi mwenyewe katika maisha yangu kama Mkristo, jinsi ninavyoishi na wenzangu, na mimi nikajiuliza, halo, hivi watu wanasema mimi ni nani huko? Pengine wanasema wewe ni mwenye majivuno sana wewe, mwenye kiburi sana wewe, unayetaka wengine wasiongee neno wewe, unaona kabisa wewe ndio unajua kila kitu. Anaweza kutuambia hivi. Na wewe unayeniambia je? Sasa wewe ndugu yangu umepotea. Utakuweje mbele yake huyo? Nadhani unaweza ukamshambulia upendavyo, lakini sasa ndio hivyo, umeambiwa ukweli. Ndio maana wakati mwingine ambao wanatuambia ukweli tulivyo, unajua watu wengi tunapenda hata wakati fulani tunapenda tuelezewe tusivyo, na tunajivuna kwa tusivyo, kumbe tuko tofauti. Na ndio maana tunahitaji kuzama zaidi, kwa sababu watu wanakusifia kila siku, wakitoka huko wamekusifia kusifia, wakienda pembeni sasa hivi jamaa liko 1 2 3. Wanaokusifia hao ni wanafiki mbele yako, kwa sababu wanapotoka mbele yako wanakusema hawa. Ina maana gani? Adui anakuambia moja kwa moja, wewe ni hovyo, kweli ni hovyo. Wewe una kiburi, wewe ni mchoyo, wewe kwa hivi, moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana lazima tuangalie hizi tathmini, kwa tunahitaji utulivu. Yesu aliwachukua wanafunzi wake wakawa huru kuongea, wakawa tayari kumtangaza yeye, wajue namna watakavyomfundisha na kumuishi katika maisha yao. Kwa hiyo na ninyi mnasema mimi ni nani? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na huyu anatufundisha, Yesu Kristo anatufundisha ndani mwetu. Neema hiyo iko ndani mwetu katika utulivu huu. Mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kama niko tayari kupokea haya. Na tunapoadhimisha Dominika hii vile vile, tunapozindua parokia yetu, nasema mwanzo mzuri ni nusu ya kile unachokiendea. Leo hii tumekaa hapa, lazima wote tutathmini, tuangalie ndivyo inabidi tuwe. Nimetoka nyumbani, mimi nimetoka kwenye eneo gani? Mbona kuna masofa, kuna vitu kama hivi. Lakini nakuja hapa kumwabudu Mungu, niko hapa cheki zinavyo kaa kwenye jua linanipiga kabisa. Kwa hiyo ndio maana tunapozindua hivi na mnaweka na harambee katika siku ya leo, maanake mnaweka hivyo. Nadhani mna lengo, ndio tukasali pale pale tuone palivyo. Tusali mule mule kanisani, tulione kanisa letu lilivyo, ndivyo linavyotakiwa kuwa. Alafu kila mmoja sasa ajue kwamba ninahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya kanisa langu liwe zuri, niweze kumwabudu Mungu pale zuri. Kwa ndio maana nadhani mnapozindua parokia yenu na katika kuzindua huko na watoto wenu hawa wa kwanza kabisa ambao wanapata kipaimara, basi ni siku ya historia kwetu kwamba tuonyeshe sasa, mimi kama mimi mwana Mkokozi Mtakatifu Agustino nifanye nini? Na huyu somo mliomchagua ni mzito, yule ambaye anasisitiza upendo, anasisitiza urafiki, anasisitiza umoja, familia. Na kwa sababu hiyo ndio huyo anayesema kwamba heri niwe na adui Kuliko niwe na rafiki alafu naanza kutunza urafiki kwa kumpamba yule ambaye anafanya kinyume. Anasema tuongozane. Anasema kabisa kwamba tuongozane kwa sababu tunaenda mbinguni. Kwa hiyo kumwambia mwenzako ni kumsaidia na ni kumpenda. Ni huyo huyo ambaye ndiye anakuwa ni somo wetu, na tunapozindua parokia yetu hii ni lazima tuangalie yote hayo ili tuweze kuwa katika ile hali ya kuanza vizuri parokia yetu inavyo.